Mwananchi.
Rabek.
Sasa Mwananchi la leo limeandika kada Chadema alivyotekwa.
Namtwaibu.
Tena mambo gani haya?
Una kada.
Mambo haya bado yanaendelea.
Kada yupi kwanza?
Sasa
Sasa huyu kada wa Chadema, ngoja nitakupa jina lake. Sasa mkewe asimulia alivyofuatwa nyumbani na mtu aliyedai kununua shamba lake, akavutwa kwenye gari akatokomea naye.
No.
Sasa iko nukuu hapa ya mkewe, anasema hivi sasa ninaishi kwa shida sana, yeye ndio nilikuwa namtegemea kwa kila kitu. Naiomba serikali imtafute mume wangu wapi alipo nijue. Nina mtoto mdogo ambaye anahitaji huduma nyingi na baba yake ndio huyo alikuwa kila kitu.
Ndio anafanyaje sasa?
Sasa hapo najiuliza.
Sasa ipo picha yake huyu kada wa Chadema, mkewe anaitwa Mariam Rajabu.
Mariamu.
Sasa hapo ugomvi ni siasa, ugomvi shamba.
Hapo naona sasa shida inapoanzia. Kwa hiyo hapo kiweka kada tu kosa.
Ndio umenielewa vizuri?
Utambulisho kada. Maana ni kada tu.
Sawa.
Sio kiongozi.
Sio nini?
Sasa kwa nini umeweka neno kada hapo nyuma?
Kwa sababu ndio inanoga.
Huyu mwandishi mkorofi huyu. Ngoja kwanza. Kwa nini kameweka kada?
Inanoga.
Ina kivipi?
Si inanoga, inakuwa na msisimko wa mnunuzi.
Huyu ni mtu tu wa kawaida, sio kiongozi wala nini. Hii swala itikadi yake ni la tatu au la nne katika utambulisho wake.
Sasa utanunuaje?
Sasa inakuwaje hapo mnasema kada ya Chadema tena? Hapo na kwa hiyo ukiweka hii picha hii anayesoma moja kwa moja kada wa Chadema atekwa, asimulia kada wa Chadema alivyotekwa.
Mfanya
Maana moja kwa moja unamsha mtekwa kisiasa huo.
yaani ili nataka nikukumbushe. Akipatikana kijana ambaye anashinda shinda sana hapa, afu ikatokea tukio, itaandikwa kijana anayeonekana sana Wasafi akutwa amejinyonga.
Kwa hiyo kada, kwa hiyo huyu kada huyu, kwa nini wasingeandika mkulima atekwa?
Afanye kazi Wasafi. Si mtauzaje? Vipi bana?
Huyu maana ukiwa akiamka anamkia shambani.
Business.
Huyu haamki kwenye maofisi ya Chadema.
Business.
Bana wewe. Mimi nina kesi na huyu mhariri. Kubwa tu.
Business. Business.
Kwa nini atangulize kada? Kada si kada tu.
Sasa utanunuaje?
Makada wapo kibao. Sasa huko ni kwingine sasa. Huu uchonganishi tu wewe. Yaani hapo ina maana mtu atapata hisia za hasira. Unaona? Wameweza kuwateka wanasiasa. Lakini ubaya kumbe issue yake shamba.
Kurasa za magazeti.